Ya, karibu katika somo letu la leo. Leo tunakwenda kuona namna ya kutafuta current, voltage at R1 and R2 kwa kutumia series connection ya resistors. Series connection ya resistors. Kwa hiyo utaona kama ambavyo tuliweza kusema. So from there we can see, consider the figure below. You may see in our diagram we have resistors, resistor 1 and resistor 2, 3 ohms to 6 ohms from the force or drive power of 18 volts. So in this we can say a solution, data given. Kwenye hili swali letu tumepewa R1 ni sawasawa na 3 ohms. Pia tumepewa R2 ni sawasawa na 6 ohms. Also you have given the total voltage ambayo ni 18 volts. We have part A there. Tuna sehemu ya kwanza ambayo kimsingi inataka tutafute current at R1. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba current at R1 ni sawasawa pia na current at R2. So as we know that kwamba I is equal to I1 is equal to I2. So if that is the case, it means kitu ambacho tunaweza kufanya ni kutafuta nini? Kitu ambacho tunaweza kufanya ni kutafuta kwanza equivalent resistance. We need equivalent resistance. So we want from equivalent resistance ya series ni R1 plus R2. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba equivalent resistance is equal to 3 ohms plus 6 ohms. Kwa finally you can get equivalent resistance is equal to 9 ohms. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapata equivalent resistance ni sawasawa na 9 ohms. Kwa hiyo jumla ya resistance kwenye circuit yetu ni 9 ohms. Now we can get total current. Tunajua kwamba from total voltage V is equal to I times R equivalent. So I is equal to V over R equivalent. So in order to get I, you take total voltage divided by total resistance, ambayo itakuwa I ni sawasawa na 18 volts divided by 9 ohms. Kwa finally utakuja utapata I is equal to 2 ampere. Kwa current ambayo utakwenda kupata ni 2 ampere. Because we know, kwa sababu I is equal to I1, I is equal to I2. So I1 is equal to 2 ampere. Kwa sababu current ni sawa kote, kwa hiyo hata current ambayo inapita hapa kwenye R1 itakuwa ni the same. Again, to get voltage at R1, ili upate voltage kwenye R1, we know tunaita from hii inaitwa V1. Kupata voltage ambayo this here is V1 and here is V2. Kwa hiyo V1 ni sawasawa na I1 times R1, ambao kimsingi tunasema V1 ni sawasawa na 2 ampere times 3 ohms. Kwa hiyo V1 is equal to 6 volts. Utapata V1 ni sawasawa na 6 volts. To get this is B, part B, this is part B and this is part A. So part C, to get V2, V2 is equal to I2 times R2. Lakini sisi tunajua kwamba I1 is equal to I mean I is equal to I1 ni sawasawa na I2. Kwa hiyo current ni sawa. If that is the case, V2 is equal to also 2 ampere times R2. R2 is equal to 6 ohms. So finally you can get V2 is equal to 12 volts.
Kwa nini volts? Kwa sababu unit ya voltage it is given in volts. Kwa hiyo swali kama hili kitu cha kuzingatia ni kukumbuka zile kanuni za resistance zinapokuwa connected in series. Zinapokuwa connected resistance in series, voltage ni tofauti but the current the same. Kwa hiyo kumbe nikipata total voltage ndio hiyo, I mean nikipata total current ndio hiyo hiyo ambayo itakuwa inapita kwenye 3 ohms, pia itakuwa inapita kwenye 6 ohms. So what is very important solution data given, tumepewa R1 ni 3 ohms, lakini pia tumepewa R2 ni 6 ohms. Total voltage tumepewa 18 volts. So from R equivalent. Kwa hiyo hili swali kwanza lazima tutafute total resistance, tupate total resistance au equivalent resistance. Na ili upate equivalent resistance ikiwa resistance iko connected in series, kanuni yake inasema R equivalent is equal to R1 plus R2. So R equivalent is equal to 3 ohms plus 6 ohms. Finally, you can get R equivalent is equal to 9 ohms. Shabaha ya kutafuta R equivalent ni ili tupate current. Tupate current. So from V is equal to I times R equivalent. Kwa hiyo ili nipate voltage, total voltage sawa na total current ni times na total resistance. Kwa hiyo ili nipate total current nachukua voltage nagawanya kwa equivalent resistance ambayo itakuwa 18 volts divided by 9 ohms. Divided by 9 what? 9 ohms. So finally you can get I is equal to 2 ampere. The total current is equal to 2 ampere. Lakini current ni sawa kote. Kwa hiyo total current ndio hiyo hiyo itakuwa inapita kwenye R1 na ndio hiyo hiyo itakuwa inapita kwenye R2. That's why we say I is equal to I1 is equal to I2. So I1 is equal to 2, also I2 is equal to 2 ampere and I is equal to 2 ampere. That is, ukienda part B pale unaambiwa utafuta voltage at R1. Voltage at R1 ni V1, ambao V1 kimsingi ni kuchukua current inayopita unagawanya kwa resistance yake hapa. So we say V1 is, I mean times na times V1 is equal to I1 times what? Times R2. I mean I1 times R1 ambayo itakuwa ni 2 ampere times 3 ohms ambayo utapata 6 volts. Kwa nini ni volts? Kwa sababu SI unit ya voltage ni volts. Ni volts. Ukienda part C voltage ya R2. Voltage ya R2 anataka tutafute V2 ambao V2 kimsingi is equal to I2 times R2. I mean I2 sababu current yote ni sawa itakuwa ni ile ile tu ampere times R1, I mean R2 ambayo ni 6. Unaona ile 6 ohms. So finally ukitimes unapata 12 volts. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kutafuta zile voltage na current ikiwa resistance iko connected in series. Don't forget to like, to comment, to share and to subscribe. Oh, thanks.